Klabu ya Simba imegonga tena hodi kwa winga Mkongomani, huyu ni Elie Mpanzu. Winga huyo aliyekuwa akichezea AS Vita kabla ya kutimkia Ubelgiji aliwahi kuhitajika na Simba, lakini aliamua kuwakacha kweupe, akitoa sababu za kufanya hivyo ikiwamo ishu ya familia, lakini mabosi wa Msimbazi wameamua kumrudia tena huko huko. Bwana, taarifa zilizopo kwa sasa inasema kuwa inaelezwa kwamba Simba imerejea tena kwa winga huyo baada ya kuona kikosi hicho kinahitaji nguvu hasa eneo la kushoto, na mchezaji huyo anaonekana kama amechemka huko. Hapo awali tukumbuka taarifa zirudi kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimempa changamoto ni umri, ambapo katika taarifa walizopeleka kule zionekana kwamba umri kidogo, katika vipimo vya umri ameonekana kama ile klabu ambapo ilikuwa inahitaji mchezaji mwenye umri sahihi, lakini baada ya kumpima inasadikika kuwa kwamba kuna shida kidogo kwenye umri, hakufanikiwa kuweza kufuzu. Basi taarifa za ndani kutoka klabu ya Simba zinaeleza kuwa hatua ya kumrudia Mpanzu imetokana baada ya kugundua kuwa kuna mahali panavuja, hasa eneo la winga. Kuna mchezaji mmoja itabidi atolewe kama dili la Mpanzu litatiki ili kutimiza kanuni ya kuwa na wachezaji 12 wa kigeni. Hatuwezi tukasema atakuwa nani, kwani bado ni mapema, lakini kocha ndiye mwenye maamuzi juu ya hili, hivyo ataongea na uongozi juu ya nani apunguzwe, kilisema chanzo hicho kutoka ndani ya klabu ya Simba. Hatua ya Simba kumrudia Mpanzu, wanaona bado kikosi chao hakina nguvu kwa winga ya kushoto, wakati mwenye asili ya kulia akiwa Joshua Mutale, huku kukiwa na wachezaji wengine kama Kibu Denis, Ladack Chasambi na Edwin Balua, ambao pia kuna wakati pia ukijaribu kumtazama Edwin Balua huwa anachezeshwa kwa upande huo huo wa kushoto, kitu ambacho kinasababisha kuonekana kwamba kuna uhitaji wa kuweza kutafuta mchezaji mwingine. Elie Mpanzu sio mara ya kwanza klabu ya Simba kumhitaji, shida tu dili lake limekuwa likishindwa. Tukumbuka mmoja kati ya usajili ambao ulikuwa mgumu sana katika dirisha kubwa la Simba katika msimu huu mpya baada ya kutamatika msimu wa mwaka 2023 2024. Wachezaji kama vile Mpanzu, moja kati ya nyota ambao ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumsajili kutokana na baadhi ya wamiliki wake kutaka ni vyema aweze kupata changamoto ambayo ilikuwepo ya ukoo baada ya kupokea mwaliko kutoka katika klabu ukoo ambapo aliweza kuenda na kuweza kufanya majaribio, lakini mwisho wa siku iliweza kushindikana. Kwa sasa ile Mpanzu yeye kwa yeye kama yeye alikuwa anahitaji aweze kutumikia klabu ya Simba, lakini kutokana na familia yake pia kuhitaji aweze kwenda Ulaya, pia ndoto za wengi kuona ni vyema wakiwa na mchezaji ambaye yupo Ulaya hasa wa Kongo, wakaona ni vyema, lakini baadaye baada ya dili lake kuweza kushindikana waliweza kujilaumu tena, kwa sababu kule hakwenda kucheza moja kwa moja, alikwenda kufanya majaribio ili kusudi kama ikiwezekana akiweza kufuzu basi aweze kurejea, lakini baada ya kushindikana ndio hivyo imeweza kuonekana namna hiyo hapo. Basi kwa taarifa nyingi nazidi kupatia updates. Hii ni Jepson TV, na ziada tukutane na saa nyingine, na asante kwa kuweza kuwa na mimi.